Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, ni habari ya Hamisa Mobetto. Tunafahamu wazi sasa hivi story ambayo ipo na inazungumziwa kwa ukubwa zaidi mitandaoni ni namna ambavyo ndoa ya Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki unavyoambiwa imeingia doa, na tuliweza kuona namna ambavyo Juma Lokole aliweza kuianika hii taarifa na kueleza wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini unaweza kuona Juma alitoa sababu ya msingi kwamba Aziz Ki ameshindwa kuvumilia kumuona Hamisa bado anaendelea kuwasiliana na Diamond Platnumz. Unaweza kujiuliza huyu Diamond ana dawa gani mpaka wanawake wanashindwa kumove on? Tunakumbuka hata kile kipindi ambacho Zari alianzisha mahusiano na mpenzi wake Shakib, Diamond Platnumz alikuwa bado anaendelea kulala na Zari the Boss Lady. Ilifikia hatua Shakibu akaanza kukasirika na kumpiga marufuku Diamond kwenda tena South Africa. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana, na sasa hivi ni Hamisa Mobetto. Baada tu ya Hamisa kuolewa, tulidhani au kufikiri labda itakuwa ndo moja kwa moja ameamua kumpotezea Diamond Platnumz kwa sababu tu Diamond tayari alishamkataa yule mtoto wake. Tulitegemea Hamisa Mobetto ataendelea na mume wake na maisha mengine, lakini cha kushangaza ni kwamba Hamisa bado anaendelea kuwasiliana na Diamond, na nitakwenda kukuonesha hizo meseji hapa ili mradi tu uweze kuelewa nini ambacho ninakizungumza, na zimezua gumzo kubwa sana. Na kitu ambacho Juma alimshauri Hamisa ni kwamba angeamua tu kufuta namba za Diamond Platnumz, hayo mambo yasingefikia huku, hayo mambo yasingefika mbali kiasi hichi. Ukiangalia Hamisa alipata mwanaume amemstiri, single mama huyu wa watoto wawili. Sio rahisi mwanaume kujitoa muhanga kumchukua mwanamke ambaye tayari ana watoto, tena watoto wawili. Lakini Hamisa Mobetto sasa hivi ni kama vile ndoa imemshinda, lakini pia tunaweza kusema kuna namna fulani hivi itakuwa labda ameichoka ndoa, amechoka maisha ya ndoa, kwa sababu Hamisa baada ya kuolewa ni kama vile hayupo free. Tunamuona anafanya mambo kwa limit sana, ni kama vile Aziz Ki ni mtu ambaye ana sheria kali na anamlinda sana Hamisa Mobetto. Sasa meseji ambazo zimeweza kuvuja ni meseji za WhatsApp, na hizo meseji hapo unazoziona ni meseji ambayo Hamisa Mobetto alimtafuta Diamond na amemsave Nasibu, alafu akaweka emoji ya kopa, akamuita tu Baba D, alafu akamuita tena Baba D. Baadaye Diamond Platnumz akaweza kumjibu akasema naam Mama D, na inaonekana walichati siku ya Jumamosi. Baada ya hiyo meseji kuvuja, maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, kila mtu akiwa anauliza kwa nini wanaitana jina la mtoto wao, na huku ukiangalia huku mitandaoni Diamond ameshamkataa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Diamond alishasema kwamba sio mtoto wake. Kwa nini Hamisa Mobetto amemuita Baba D? Lakini pia na yeye Diamond Platnumz ameweza kuitikia naam Mama D. Kuna namna fulani hivi, kuna kitu kinaendelea ambacho sisi hatukifahamu, labda huenda wao siku moja kwenye mitandao ya kijamii watakuja kuzungumzia hili swala, ni kwa nini wanaitana hivyo. Lakini kuna kipindi ambacho Diamond alikubali kwamba huyu ni mtoto wangu, mambo kama hayo, lakini hatujaelewa ilikuwaje kuwaje, ikaendeleaje, lakini mpaka sasa hivi ugomvi umekuwa mzito sana baada ya meseji hizi Aziz Ki kuziona kwamba kwa nini umemtafuta baba wa mtoto wako, inamaanisha nini? Huenda Hamisa Mobetto akumpatia majibu sahihi ya Aziz Ki, na ndiyo maana Aziz Ki aliamua kumtwanga kipigo. Kuna muda mwingine sisi wanawake bila kupigwa hatusikii. Usiponishtua kidogo, kunikumbusha kidogo, basi nasahau kabisa. Sasa Azizi ameamua kumkumbusha tu Hamisa kwamba mimi ni mume wako, nikikwambia sitaki hiki, sitaki hiki, sitaki kile, sitaki kile. Sasa wewe unachati na ex wako alafu unakuuliza unanijia juu, mambo kama hayo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.